Unaona zile activities jinsi zinazofanyika on daily basis. You are like an operational manager. Wewe ndio unaye deliver. Wale wanakuja na plans to our senior, lakini anaye implement ni nani? Kwa hiyo hii swala database na ilikuwa kamati ya mpito iweze kutengeneza website, lakini wakasema hapana, unajua hatuwezi kuanza kusema tunafanya kila kitu. Tumetengeneza email na tumechukua domain, lakini mara baada ya mkutano mkuu kufanyika, wajumbe wataridhia. Wakiridhia hii katiba, manake wanaridhia pia hii website ifunguliwe na mchakato wake ufanyike. Yeah? Sasa mule ndani wakati ile website inatengenezwa, itapokuwa inafikia stage fulani, wanapewa members access ya kuweza kuview na kuangalia ilivyo na wanatoa maoni yao. You see? Tunajenga cha kwetu wote. Mule unaweza kuwa una register, unatoa information zako, all this, uko wapi, unafanya nini? Yeah? Unataka msaada kwenye eneo gani? Unaweza ku identify Mtanzania mwingine aliyeko kwenye hilo eneo akakuelekeza. Ndio maana ninapozungumza ile kupendana, nafikiri dada Machidi alikuwa na maana ya hiyo, kwamba kuna vitu fulani ambavyo whether wewe una background gani, whether umefanikiwa, hujafanikiwa, umesoma, hujasoma, vinakugusa. Cha kwanza ndio maana nikasema sera ya diaspora, kwa sababu watu hapa tunazaa watoto huko nje na tunajua sheria za uraia za kule nyumbani jinsi zilivyo. Haya mambo yatatu affect. Hayajali wewe unafanya kazi World Bank au unafanya kazi Tesco au whatever, yatakugusa tu, na hapo ndipo pa kuanzia. Yanagusa vizazi vyetu. Lukuvi alipotoa speech ile pale, sikuona mtu anazungumza, oh, mimi sijui chama fulani, mimi fulani, oh, jamaa huyu hapana. Lakini sheria iko, na kwa nini haikubadilishwa? Diaspora we are scattered. TZUK. Samahani kusema hili, lakini inabidi niseme tu. Kwa hiyo to identify hiyo ni problem tulionayo wote, tunahitaji namna ya kuweza kutafuta suluhu na kuungana mkono kwa kutoa hoja katika hiyo eneo. Sio Sangiwa akitoa clip, huyu jamaa anazungumza sana bwana. Sasa okay, utaenda kumwambia mtu tunazungumzia hili swala lakini jamaa anazungumza sana. Huo ndio mchango. Kama kuna kitu nimekisema unaona kwamba kinaweza kikafanywa kwa mtazamo mwingine, weka hoja yako pale. Na watu wataona, bwana kweli kuna area nyingine hapa, hebu nendeni kafanyeni research in that area. Watu tunakwenda tunaangalia kwenye vitabu, tunaangalia experience ya mataifa mengine wamefanya nini, tunaliona. Tunaangalia needs zetu zinasemaje, wapi tunaweza tukaitwiki ikatufaa kwa mazingira yetu, tuna come up with something. We have to be innovative. Tunaweza, kama dada Machia anasema, tuna wasomi wengi hapa, PhD sijui nini, wote wapo. Wako safi. Mimi kwa kweli nitatoa mfano mmoja, lakini naomba msije mkafikiri labda nazungumza labda kwa kumpendelea mtu, lakini kuna mtu anaitwa Dr. Salim Mohamed. Mohamed Salim. Sorry.
Salim Ahmed Salim.
No, Dr. Mohamed Salim. Dr. Salim wanamuita. Huyu bwana amefanya mambo mengi sana kwenye jumuiya. Kwa upendo tu. Ameunganisha watu ambao hata walikuwa wanafikiri kwamba hawawezi kuunganika. Why? Ameonyesha kuna mambo fulani ambayo yanawagusa tunaweza tukafanya kwa pamoja. Wameitikia. Na wameweza kuachieve mambo mengi tu. Watu wameweza kununua jengo mpaka about £700,000 jengo. Na najua kuna jumuiya nyingine ndogo ndogo zimeweza kufanya haya mambo. Sasa sisi pamoja UK tunashindwa nini?
Kwa hiyo naomba wasomi hii professional and skills, hii department ya mambo ya Professional Skills and Innovation Department, kwa kweli tutahitaji watu ambao wako tayari kufanya nasi kazi kwenye hiyo department, ambao wako wana moyo wa kutaka kujitoa na wana vision ya kuweza kuwaonyesha wengine, jamani, look here, we can do these things. Na website ile ikikamilika, tutakuwa na database pale. Tunaomba watu tujiregister. Yeah, hatutaki too much information, tunataka tu Mtanzania, wewe uko wapi, mji gani, unafanya nini kule. Yeah. Wewe unaweza kuona unachokifanya sio cha maana, lakini mimi nakwambia kina maana sana. Kuishi tu Uingereza hii zaidi ya miaka 3, yani wewe una degree. Sasa kama umekaa miaka 16, piga hesabu mwenyewe. Wote madaktari hapa. Kwa sababu kuna vitu vingine unavifanya kule unaviona on daily basis, you learn something bila kujua hata kwamba umejifunza kitu. Sasa unapokuja kwenye jumuiya hapa, mnapokutana, unaweza kushangaa hata huyo daktari aliyosoma mwenye PhD akikusikia unazungumza anasema eh, hiyo umeongea. Kwa hiyo tujenge cha kwetu tukipende, tu identify kweli hizi tunu fine na hiyo database tuwe nayo. Labda niende kwenye swali la dada Flora, alizungumza kuhusu kitengo cha hii dawati la diaspora la kule nyumbani, Wizara ya Mambo ya Nje. Mimi naifahamu sana hiyo na linao kweli kweli. Na kile kitengo hakiitwi dawati tena la diaspora. Ile ni alisemi dawati, ni department. Na ina kiongozi wake pale, yuko Balozi Anisa Mbega. Huwa mimi huyo na tunasumbuana sana. Yeah. Nafikiri pale Wizara ya Mambo ya Nje ukitaja jina Abraham Sangiwa, wao huyu jamaa hapana bwana. Kwa sababu nawasumbua. Lakini kwa hoja. Kwa sababu kile kitu tunataka kukiformulate cha TDC Global, tumeweza kuunganisha nchi 37 duniani zimekaa kwenye kamati fulani inachambua baadhi ya mambo na tunapeleka proposal zetu kule. Wameshtuka. Kwa sababu Sangiwa unataka kujenga Tanzania nchi nyingine huko nje. Ambia hapana. Kwa taarifa yenu, hiki chombo ni kwa manufaa ya nchi hiyo hiyo ambayo mnaipigania na nyinyi. Kwa hiyo hili watu wa diaspora dada lipo. Yeah, mimi nawafahamu vizuri sana watu, naongea nao all the time. Namba zao za simu ninazo, email na vitu hivi ni vitu open, wala sio vitu vya usije kufikiri serikali hapa ni kama serikali za huko nyuma. Na tukipenda sasa hivi hii serikali, hizi information ziko open. Na mfanyakazi wote wa serikali anatakiwa kutoa namba yake ya simu. Labda niwafahamishe hiyo. Kwa hiyo mimi hata ukiniomba namba fulani ya waziri ninayo nakupa. Yeah, unaongea naye. Na akikujibu ovyo mrekodi alafu mpeleke mheshimiwa kule.
Atatumbuliwa.
Kwa hiyo mimi ninachosema cha msingi tunachohitaji ni hoja tu. Ni kujenga argument nzuri tu yenye mashiko. Tutafanikiwa. Dada Flora alizungumzia kuhusu mambo ya vyama pia. Mimi nafikiri hii katiba imeweka wazi sana. Hapo mwanzoni inasema kabisa we are non-religious, non-political organization. Na imeweka preamble yetu inatuambia ni watu wa aina gani. Labda sijui, labda tuisome au nafikiri wote mmeisoma. Mimi naomba muende kwenye constitution, sio kwenye bylaw, kwenye constitution ina page 19 hivi. Ukiangalia kuna preamble pale. Ile preamble ukiisoma vizuri mtakuta yale mambo ya tunu alikuwa anazungumza dada Zawadi yako pale. Sasa hapo ni pa kuanzia, sio mwisho. Na ndio maana nasema tusome hicho kitu tulichonacho kwa sasa, na kama tunataka kukiboresha ni sisi wenyewe. We have that power.
Na special general meeting tunaweza tukaiitisha tu kama kuna jambo la msingi tumeli identify na tunataka tulifanyia mabadiliko. Tunaweza. Lakini tu focus kwenye kujenga. Ile preamble ukiisoma tunu hiyo dada Machibya ukiangalia utaona kuna vitu mle tumevitaja vichache, wala sio vingi sana, kwa yale mambo ambayo yanatuunganisha sisi wa Tanzania tunaoishi nje. Na of course kuna objectives na vitu vya namna hiyo. Kuna plans nyingi mle zinaweza kuwa formulated kutokana na zile objective tulizonazo ambazo unaweza kuzitenga kwa muda mfupi, wakati na muda mrefu. Bwana Tino anasema sio misiba tu. Misiba
Na mikopo mikopo hivi.
unajua Tino, kama nilivyokuwa nasema ni wazo zuri sana. You are very right. Na mimi sipingani na wewe. Yeah, unazungumza kitu cha msingi kwamba lazima tu move from that. Lakini tunaanzia wapi? Kwa sababu unajua unapotaka kujenga nyumba huwezi kuanza kupiga bati. Lazima utengeneze foundation, si ndio? Na foundation lazima iwe imara. Isipokuwa imara tutapata cracks. Sasa member kama msiba uliotokea Newcastle, kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana, lakini ndio labda style ya maisha tuliyochagua kuishi. Yule dada mwili ule umekaa ndani, ile tuliandika 6 days, sio 6 days, weeks. Ule mwili uliharibika vibaya sana. Nimezungumza tu hili, lakini kwa kweli bila shaka hata nisingetakiwa kulizungumza, lakini kwa sababu umelisema, naona nikuonyeshe kwamba how serious this can be. Weeks. Imeharibika vibaya sana. Kwa nini? Hatutaki kuwa connected. Ah, wale bwana. Kuna vitu vingine Kakatino ni vya msingi sana. Nafikiri tujenge msingi imara, alafu haya yote unayozungumza yatafanyika tu kirahisi. Kwa sababu I cannot imagine. Na sio huyo tu, kuna mambo mengine yamekwenda mangapi yamepita huko nyuma ambao hatuyajui kabla hatujaanza kuyafuatilia kwa nguvu namna hii. Mangapi? Aliwahi kuzungumza Bwana Lukosi, kuna misiba imetokea hapa sijui mingapi. Mpaka wanasema Watanzania bana, basi mimi siwezi usiniambie chochote. Unazungumza diaspora diaspora, mimi sijabadili uraia wala sitaki kusikia habari. Kwa sababu gani? Ana hasira ya kitu fulani. Sasa huyu mtu uje mwambie nataka investment. Ah, nenda na investment yako. Mimi kuna jambo limetokea hapa la msingi tu la watu kuweza kuunite na kuonyeshana upendo na kushikamana, naambia mambo ya investment. Kwa hiyo lazima tujengane kwa upendo kwa mambo fulani ya msingi na tuyatafutie solution. Na tunaishi kwenye nchi ambayo namna ya kupata solution ya hivi vitu zipo. Najua unaweza kuzifanya wewe mwenyewe, lakini inaweza kukugharimu zaidi. Tukifanya kwa pamoja, inatukusanya pamoja, inajenga upendo kati yetu, tunaanza kuweza kufanya vitu vyote vinavyozungumza, kwa sababu mtu anaanza kuona faida za kuwa kwenye umoja ni nini. Kwanza nafahamiana na watu wa Tanzania wote, nikiwa na shida mbalimbali kwenye mambo kama nazungumza mambo ya professionals, naweza nikamuona fulani, tupo naye pamoja. Ya, kukitokea jambo wote tumerespond, faraja inakuwepo. Ah bwana, yani huku ndio nataka kwenda huko. Sasa mkisema hata tuna hii swala la diaspora hapa na hivi vizazi bwana, mimi na mimi tena nina mchango wangu hapa.